Wewe sio, sitaki masala na wewe, unaelewa? Sitaki masala na wewe. Kinachokuchekesha ni kitu gani?
Sasa mume wangu wewe, leo mvua imenyesha wapi mwenzetu? Eh? Umeloa namna hiyo mitope, nguo nzima zimejaa matope. Mvua imenyesha wapi leo?
Sasa wewe kipi ambacho kinachokuchekesha? Eh? Alafu sio mimi naona mimi na wewe mazoea sasa hivi yamezidi, umeona? Mpaka unafikia hatua unanicheka cheka. Mimi sipendi, unaelewa? Sitaki uje ujinga huo. Naona siku hizi umenizoea sana yani.
Sasa mimi nimekucheka, nimekuuliza babangu, mvua imenyesha wapi leo ndugu yangu wewe? Mbona umeloa namna hiyo?
Yaani wewe mwanamke, mumeo anarudi. Baada umpokee vizuri kimahaba, umuulize kwamba amepatwa na kitu gani. Unamcheka. Maana yake nini? Adabu ya wapi hiyo? Au ndo nyumbani kwenu jinsi ulivyofundishwa hivyo?
Jamani Mungu, kwani nimefanya vibaya jamani? Si nimekuuliza hapa mvua imenyesha wapi? Mbona umeloa babangu? Nimefanya makosa gani sasa?
Sasa wewe endelea. Yaani wewe endelea. Lakini unachotafuta utakipata. Wewe cheka. Wewe fly tu hivyo, fly tu, wewe fly hivyo. Wewe endelea. Wewe sio. Nitakupiga, unaelewa? Sio nitakupiga. Wewe endelea. Unachotafuta utakipata tu. Leo nipishe mimi hapa nipite.
Mume wangu ndo umenuna? Hiyo fashion ya leo nimeipenda. Mume wangu, sasa ndo umenuna.
Nadhani mimi na wewe hatufahamiani, lakini na jambo moja tu nataka nikwambie. Maisha ya ndoa yenu sio maisha kabisa. Maisha ya ndoa yenu ambayo yanafanya watu wengine waumie sio maisha kabisa.
Sasa maisha ya ndoa mimi na mume wangu, wewe anakuhusu nini? Na nani anayeumia? Na kwa nini aumie?
Kwa sasa huwezi kunielewa kabisa, lakini ipo siku na alikokufika utanielewa tu. Ni hilo tu.
Yaani ungenisikiliza tu ninachokizungumza, nadhani ungenielewa zaidi na ingekusaidia. Zumba sio mwanaume kuwa naye. Hebu jiangalie. Unahisi unaendana na Zumba?
Yaani dada, bado sijakuelewa kabisa unamaanisha nini. Yaani sijakuelewa kabisa.
Umeona vipimbuka unavyovipitia? Hizi heka heka unazopitia wewe na mume wako. Unadhani hana mwanamke wa nje? Anaye. Na ni mwanamke wa ndoto zake. Anampenda kuliko wewe. Kwa muda wowote anaweza akakuacha akabaki na yule. Na ndio maana nakwambia mapema ujikusanye kusanye, uondoke zako, uache jahazi. Wewe bado ni mdogo sana. Unaweza ukapata mwanaume mzuri na mnaoendana na hadhi yako. Mkaishi, mkatulia tu kwa amani. Sio Zumba.
Yaani dada, unajua unanishangaza sana. Mimi sijawahi kukuona wala ni siwazi kama nishawahi kukuona hapa mtaani. Na isitoshe, siri zangu mimi na mume wangu wewe umezijuaje? Eh? Yaani imekuwaje yani ukazijua shida zangu mimi na mume wangu?
Tulia. Yazingatie maneno yangu na ushike njia yako. Ila ukileta kubishana utanielewa na utanijua vizuri.
Wewe dada. Dada. Eh? Balaa gani hili asubuhi? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Wewe mbona mimi mazingira leo sijaelewa huko ndani?
Mazingira gani?
Mazingira pesa ya chakula mbona hainitoshi?
Haitoshi. Yaani leo hiyo hela niloacha haitoshi.
Usitokele hapo ni kitu gani?
Yaani siku zote hela ninakuachiaga inatosha. Leo tena nimeongeza kiasi kingine. Unasema kwamba eti haitoshi. Ha?
Sio kwamba hela unaoachaga ya chakula waga inatosha. Pesa waga haitoshi. Ni vile tu sitakagi kukwambia. Ila leo nataka nikwambie pesa ya chakula ni ndogo, haitoshi chochote. Naomba niongezee pesa.
Hebu sikia. Mimi sina hela. Sina hela. Wewe hiyo hela hiyo. Kaa chini, fikiria unafanyaje ili maji hela itoshe. Mimi sina hela.
Wewe yaani nakwambia pesa ya chakula haitoshi unaondoka. Hebu niongezee hela bwana, mimi sitaki makelele na hii saa asubuhi. Naomba hela.
Hivyo mwanamke, leo nimeongeza kiasi kingine. Kama zamani ile hela nilikuwa ninakuachia haitoshi, leo nimeongeza hela nyingine. Nina imani kuwa hela niliongeza itafidia ile sehemu ambayo nilikuwa haitoshi. Kwa hiyo fanya hizo hesabu zako zote, hakikisha unapanga panga hiyo hela nilokuachia kwamba inatosha.
Ni balance kitu gani? Ni balance nini? Mimi ndo najua bajeti ya chakula inatosha ama haitoshi. Nakwambia pesa haitoshi. Niongezee hela nini makelele nataka saa hizi asubuhi? Hebu nipe hela bwana na uondoke uende kazini. Yaani nakwambia pesa haitoshi unanitumbulia mimacho mimi. Hela haitoshi unaenda nani nani?
Wewe mshenzi nini? Yaani unasubutu vipi kuingia mfukoni mwangu na kuanza kunisearch? Eh? Adabu ya wapi wewe mwanamke? Una adabu ya wapi? Yaani kwa hiyo sasa hivi ndio tumeanza kufikia hatua ya kuzoeana na namna hiyo mpaka unafikia hatua ya kuingia mfukoni mwangu na kuanza kunisearch. Usithubutu tena kurudia huo mchezo wako wa kuinua mkono wako na kuingia mfukoni mwangu. Sitaki. Mshenzi mmoja wewe. Haya, nuka tuna hospitali. Amka hapo tuna hospitali. Unaingia mfukoni mwangu wewe, unaingia mkono mfukoni, mpumbavu nini wewe? Hapa twende, pita. Usinililie mimi. Nitakuongeza kingine.
Mbona umeniumiza?
Vaa viatu twende. Pita bwana, pita pita pita.
Sasa kama ulikuwa unajua hauna ratiba na hatuwezi kuonana, kwa nini usiniambie? Mimi nakaa nakusubiri na kusubiri na kusubiri kutokea utokee. Ndio nini sasa?
Mimi nikuombe radhi kwanza. Na naomba kwa unisamehe kwa kile ambacho kimetokea. Kama nilivyokuambia awali kwamba sijafanya kusudi, ila tu imetokea kama vile dharura tu, ndio maana ikawa hivyo.
Hivi ningekuwa mimi ndo nakwambia hayo maneno unaniambia, ungenielewa?
Mimi najua ni ngumu kunielewa, lakini tu nakuomba unielewe na unisamehe. Unipe nafasi nyingine pia. Nahisi nitaitendea haki na sito kuzungusha kama hivi ambavyo imetokea.
Na wewe ndo wa kwanza kuwa unataka kuonana na mimi, sijui umenisumbua na mimi nimekupa time yangu, lakini wewe tena umenifanyia mambo ambayo hayaeleweki. Sasa ile shauku yako iko
Mimi naomba unisamehe na unipatie nafasi nyingine. Nitahakikisha kwamba nitafanya vile ambavyo unavyotaka nifanye, ili mradi nijenge uaminifu wangu kwako, uendelee kuniamini zaidi.
kweli?
Kweli.
Ah, vipi asubuhi asubuhi kuja hapa?
Nilikuwa naelekea kazini, lakini nikasema nisiende bila kuja kukuona na kuja kukuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea.
Okay. Msamaha wako umepita. Kwa unatakiwa uende kufanya kazi, sawa? Lakini kesho ukinizingua nafanya
Mimi nikwambie tu ukweli, nitahakikisha kwamba hiki kilichotokea hakitokei tena. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
kweli. Basi sawa, nenda kafanye kazi, ukumbuke kesho tunaonana na tuonane. Siku nyingine ukigairisha utapishana na vitu vizuri.
Sawa.
Sawa. Haya, nenda.
Mi naenda.
Nenda. Au unataka nini? Ngoja nikupe unachotaka, najua.
Eh?
Haya. Bye.
Bye. Bye.
Vipi baba, mbona hivyo?
Yaani mwanangu, yani huwezi kuamini. Yaani wanawake wengine yani wapo yani kwa ajili ya kutaka kutafuta watu shida tu. Yaani upige mtu ufungwe uende jela. Yaani roho yao ndio hapo ndio itafurahi. Yaani wanatafuta sababu za kijinga kabisa yani.
Kuna nini sasa? Mbona uzungumzi kwa kunyooka ndugu yangu? Sababu nini? Kwa nini ukafungwe jela mzee?
Aya, kama leo mke wangu leo nimejiandaa natoka zangu nije zangu jobu, anatoka nje ananiambia tu kwamba eti hela nilomwachia haitoshi. Wakati kila siku namwachia hela hiyo hiyo na inatosha. Eti leo ananiambia kwamba hela nilomwachia haitoshi. Alafu leo cha ajabu zaidi leo nimeongeza hela, sio hela ambayo ninamwachia kila siku. Lakini anasema kwamba hela unamwachia eti kwamba haitoshi.
Mimi nikamwambia kwamba sikiliza. Leo nimekuongeza hela. Kama ile hela nilikuwa nakuachia haitoshi, basi hii leo nimekuachia itazibia sehemu ambazo haitoshi. Mimi nikamwambia hivi, fanya maarifa yako yote unayojua, ubalance kadri unavyoweza, ili mradi hela leo itoshe. Eti kaniambia tu usiniambie hivyo, anashuka anaingia mfukoni eti ananisachi. Nilimkata zinga ya banzi, yani zinga ya bao mpaka chini yani. Hawezi kuinuka, anainuka haelewi yani mawenge. Tukamwambia vaa viatu na hospitali. Kwa sababu nimemwacha hospitali. Yaani wanawake wengine mwanangu wanatafuta sababu tu, yani wapige tu ufungwe jela. Yaani ili mradi tu yani roho zao zifurahi yani.
Du, pole ndugu yangu. Ila ndo wake zetu. Pole sana mzee. Ila vipi sasa kuhusu Hanifa?
Hanifa. Ehe. Hivi ndugu yangu, wewe na mke wako mwanangu ndo nini sasa hivi?
Ndugu yangu, yale ndo maisha yangu. Ile ndo ndoa yangu ndugu yangu. Kila kukicha vile. Na ndio maana kila nikwambia mimi ndoa yangu nimeichoka. Natamani kumwacha mke wangu, ananiambia mvumilie, mvumilie. Sasa ule ndio uvumilivu naupitia. Ule ndio uvumilivu wangu.
Sasa mpilinge mpilinge zile za jana. Vile majirani vile, majirani kweli hawajawahi kusema kama mnapiga kelele.
Yaani majirani pale walipo washazoea. Wakiona kimya basi wanajua mmoja wao hapo hayupo. Kati ya mimi sipo au mke wangu hayupo. Lakini akiwepo tu majirani lazima wasikilize mziki asubuhi na jioni. Yaani kama dozi. Yaani muda mwingine sijisikii hata hamu ya kurudi nyumbani kwa sababu yake. Yaani narudi tu nyumbani kwa sababu ndo kwangu, sina pa kwenda, lakini sijisikiagi hamu kabisa ya kurudi kwangu. Ile ndo shughuli yangu, ndo ndoa yangu mjomba.
Yaani ndugu yangu yani ile ni kasheshe. Na inavyoonekana jana mimi nisingefika pale ungepigwa.
We, shika labu yako we. Yaani yule pale yule kakiwasha vile baada ya kukuona wewe. Anaga hata jeuri hata kidogo. Nikikamata mimi napiga na nyoosha, napiga kila siku. Kila siku mimi nadunda pale. Ila alivyokuona wewe akataka aonekane yeye sio mnyonge, lakini mimi kila siku nabamiza pale. Piga kila siku.
Yaani kama mkeo ungekuwa unampiga vizuri yani, unammudu, asingekuwa na ubavu ule jana. Yaani yeye ndo jana alikuwa anaonekana yuko juu yani.
Kila siku mimi nanyoosha pale mwanangu. Mimi nakwambia. Yaani ile mimi ndo ndoa yangu mjomba. Kama tuko Iraki ndo ndoa yangu ile. Kama tuko Vietnam ndo ndoa yangu ile. Kila siku maveti maveti ndilililili. Au kama lile movie la watoto saba. Sisi watoto saba hatutaki ugomvi, ugomvi, ugomvi. Ndo ndoa yangu mimi kila siku mwenyewe nishazoea.
Na inavyoonekana nisingekuja jana, ile hela wewe mkeo ungempa.
Sasa mimi nampaje wakati wewe umekuta kabisa pale ngumi, mimi ningempaje lako? Yaani ile hela ilikuwa inazuiliwa mule mule kwenye dosho. Alikuwa anakula kipigo pale, ukija unapata hela yako. Wewe ulivyoingilia tu ndio umeharibu kila kitu. Akaona hapa yani siwe mnyonge, ndio akakiwasha vile. Lakini hela yako ulikuwa unaikuta kwa usalama kabisa yani.
Yaani jana ndo mkaribu kwa wangu kabisa, ni appointment yangu na Hanifa. Yani kabisa mkaribu yani. Nimeshindwa kwenda mimi. Sasa mtoto mimi nafikiri atanifikiriaje?
Pole baba. Ajali kazini ile.
Ila mwanangu, wewe na mkeo mnaendana sana. Yule mwanamke usimwache. Sababu Mungu anakupa mwanamke wa kufanana naye, wa kuendana naye.
Yule wa kwangu.
Yule usimwache.
Au sio? Mimi na mke wangu tunaendana.
Kabisa.
Mungu kanipa kufanana naye.
Yaani Mungu anasema kwamba anakupa mtu kufanana naye yani.
Ndio yule mke wangu.
Mkeo kabisa.
Nafanana naye. Au sio? Naona huna cha kuongea mwanangu. Sikia. Ile milango ile pale mwenyewe amekuja na sasa baadaye anakuja. Kwa hiyo badilishe nguo utengeneze milango yake, mwenyewe anaifuata.
Amekwambia?
Anakuja kuchukua milango yake.
Yaani mimi ninamjua vizuri tu. Aje hapa anipe hela yangu mkononi ili kazi yake nimmalizie, ndio kilichobaki hapa. Lakini hakuna maneno mengine. Mkeo baba yule wewe Mandonga.
Oe, inakuwaje?
Sasa
Vipi babu?
wewe mjana anatembea mka mtu eh?
Eh?
Wewe mjana anatembea mka mtu.
Yako nayo. Yako nayo.
Oya, wewe umetoa wapi hiyo video?
Nataka Saidi nipe 50,000.
Yaani kwamba nikitaka hiyo video ifutwe inabidi nikupe 50,000. Una uhakika kabisa unaifuta kabisa?
Yeah.
Poa, nitajia namba yako nikuhamishia.
06.
Subiri. Itakuwa ishaingia. Sikia sasa. Hiyo video naomba uifute hapa hapa. Sasa hivi yani mimi nijionee kwa macho yangu. Fute na unionyeshe kabisa kuwa umeifuta hiyo video. Fresh. Sikia mwanangu. Naomba hichi ambacho unakifahamu asije akajua mtu yeyote yule. Kama shilingi 50,000 mimi nishakupa tayari. Naomba iwe siri yako yani. Iwe siri yako wewe na mimi. Asije akafahamu mtu yeyote yule. Au sio? Fresh. Hii noma hii. Alafu bora nimekumbuka.
Umesahau nini tena?
Yaani kama Mungu vile, sijui hata ningesahau ingekuwaje sijui.
Ah, niambie sasa.
Sikiliza. Unajua huku tunapoelekea mimi na wewe kwenye mahusiano yetu, sidhani kama kuna uzuri.
Yaani unaona hakuna uzuri kivipi? Mbona mimi naona amani kabisa, tunapendana. Au wewe unaona kuna dosari lolote?
Umeona hapa tuliposimama hapa? Hapa hapa. Jana si tulikuja hapa.
Ndio.
Ule muda unaondoka. Tukaagana vizuri kabisa. Ukaondoka. Huwezi amini hapa ndipo tukio lilipotokea. Yaani ule muda ambao tunazungumza mimi na wewe. Huwezi amini. Umeona ule mti? Kuna mtu alikuwa anaturekodi pale.
Nani?
Kuna kajamaa hivi, mtu mfupi hivi. Anajiita nani? Jeba. Sijui kama unamfahamu.
Mimi hata simjui. Sema huyu anataka kuingia kwenye kuna nani zangu. Nafikiri anijui vizuri.
Kanirekodi, yani katurekodi na nimejiona kabisa mimi na wewe na ni hapa. Huwezi amini. Yaani kilichonisaidia mshikaji alivyonifuata mimi. Alivyonifuata, aliniambia kwa bwana oya, mimi nina ushahidi wako wewe na yule demu sijui mke wa mtu na nini. Kama unataka tufute ushahidi namna gani vipi, nipe kiasi fulani. Nimetoa shilingi 50,000. Ikanibidi nimpe ili mradi tu mimi, yani ili mradi tu niwe na usalama kwangu. Akaifuta ile video. Sasa tu imagination isingekuwa na pesa. Au tufanye yule jamaa asingekuwa na shida na pesa. Yaani angetaka ubaya. Mimi ningekuwa katika hali gani unahisi?
Ila sikiza Simon, mimi nikwambie kitu. Kwanza unanipenda?
Sasa issue ya mimi kukupenda wewe bado najiuliza mpaka leo. Kuwa nakupenda ama sikupendi.
Sawa.
Nakupenda.
Basi sawa. Mimi ninachoona tumuue mume wangu. Ndio tumuue tuwe huru, wewe unaonaje? Tukimuua yeye tunakuwa huru na mapenzi yetu, kunakuwa hakuna shida, nakuwa mimi sote na mke wa mtu.
Wewe unajua acha masiara wewe. Wewe. Unajua swala la kumuua mtu na
Simon. Taratibu basi. Mpaka kwa nguvu watu wasikie. Kwani kumuua ni nini? Nachukua sumu ya panya 200 na kuweka kwenye chakula na kufa basi. Anakufa kimya kimya. Wala hata kelele apige, kuna shida gani?
Sasa unafikiria nini tena?
Na vipi akija kujua kuwa sisi ndo tumehusika?
Sasa unajua saa ngapi? Mimi napoteza kila kitu mpaka ushahidi wote napoteza. Nani atakayejua?